Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza kuwa kituo chako pendwa cha kukuhabarisha. Pia tunatoa shukrani kwa wewe uliye subscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza. Na kama bado hujafanya hivyo, basi tunakuomba usubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Huku tukiendelea kusubiria ladha ya kandanda safi kati ya siku mbili, yaani Jumamosi na Jumapili, ambapo siku ya Jumamosi timu ya Yanga itakapomenyana na klabu ya KMC kutoka Kinondoni katika mechi ya ligi, ambapo mechi hii itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili usiku. Upande wa pili tutakuwa tukisubiria mechi adhimu ya kimataifa kati ya Asec Mimosas dhidi ya klabu ya Simba siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku pia, ikiwa ni mechi ya kombe la shirikisho. Hatimaye siku ya leo mapya yaibuka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya usajili wa wachezaji wanne ambao ni muhimu sana. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mr. Salim Abdallah almaarufu kama Try Again alipofanya mahojiano na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti wamesema ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amelidokeza Mwanaspoti kuwa wamepanga kufanya usajili wa kishindo ambao utakuwa wachezaji wanne wa kimataifa katika dirisha kubwa la usajili ambao wataimarisha maradufu kikosi chao. Simba huwa hatufanyi mambo kwa kubahatisha na kupiga kelele kama wengine. Sisi tunasajili wachezaji wa daraja la juu ambao wataifanya timu iwe imara zaidi. Alitamba licha ya kutotaka kuweka wazi majina na nchi za wachezaji hao kwa madai kwamba watauza mbinu za kivita, lakini yajayo yanafurahisha. Mwanaspoti lina uhakika kuwa miongoni mwa nyota hao wanne ambao Simba itawasajili yumo winga wa US Gendarmerie Victorien Adebayor na mshambuliaji wa Zanaco ya Zambia Moses Phiri. Simba hadi wakati Gendarmerie itakapokuja kuumana nao katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Adebayor atakuwa rasmi ni mwekundu wa Msimbazi Simba wakati swala la usajili wa Phiri lilishakamilishwa tangu Januari. Huku mambo yakiendelea kuiva katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tunakusii endelea kubaki nasi Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari mbalimbali za kimataifa, kwani jukumu letu Habari Kwanza ni kukuhabarisha. Habari Kwanza, habari kwa wakati.